Nikiwaulizeni wote hapa, sisi ni nchi moja au mbili? Mnasema moja kwa sababu hamjui. Mnasema moja kwa sababu hamjui. Siwalaumu, silaumu mtu. Kutokujua, Kutokujua si dhambi. Mnasema sisi ni nchi moja kwa sababu hamjui. Kama unajua jua ni kwa sababu umesoma katiba. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Inasema hivyo kwa udanganyifu tu, inadanganya watu. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja, hatujawahi. Mnanielewa? Tulipoungana na Zanzibar mwaka 64, tuliungana kwenye mambo 11 tu. Mnanifahamu? Hatukuungana kwenye kila kitu. Tuliungana kwenye mambo 11 tu. Na kama kuna mwenye katiba hapa au ukiangalia mtandaoni kwenye katiba kule mwishoni kule kuna orodha ya mambo ya muungano. Sasa hivi yako 22. Mwaka 64 Nyerere na Karume waliposaini makubaliano ya muungano yalikuwa 11 peke yake. Ulinzi, usalama, uraia, uhamiaji, nini, kodi na kadhalika. Yalikuwa 11. Hayo ndio mambo ya muungano. Muungano wetu ulikuwa kwenye hayo mambo 11. Mambo ya nje na vitu kama hivyo. Leo yako 22. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Nchi hii ina mambo 22 tu. Hatujaungana kwenye mambo ya afya. Masuala ya afya yawahusu Wazanzibari huku na hayatuhusu sisi kule. Hatujaungana kwenye mambo ya elimu, maji, barabara. Mnanifahamu? Hatujaungana kwenye mambo mengine yote kwa mamia na kwa maelfu pengine. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Haya mengine ambayo sio mambo ya muungano, ndio maana Zanzibar wana serikali yao. Mnafikiri kwa nini wao wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo waliokubaliana kuungana yalikuwa 11 na leo yako 22. Mengine yote nje ya hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar, na yalitakiwa yawe chini ya serikali ya Tanganyika. Ndivyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 64. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo hayakuua Zanzibar. Mnanielewa? Ndio maana Zanzibar wana katiba yao inaitwa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Ndio maana Zanzibar wana rais wao Hussein Mwinyi. Ndio maana Zanzibar wana bunge lao, Baraza la Wawakilishi. Ndio maana Zanzibar ina mahakama zake, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za chini yake. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na ni moja ya nchi mbili zinazounda Tanzania. Zinazounda, sio zilizounda zenyewe zikafa. Zanzibar imekufa?
Ndio maana Zanzibar ina bendera yake. Ndio maana Zanzibar ina wimbo wake wa taifa. Ndio maana Zanzibar ina nembo yake ya taifa. Ile bibi na bwana, ile nembo ya taifa ya Tanganyika ya tangu mwaka 61. Lakini tumejazwa ujinga, tumepelekwa shule, badala ya kufundishwa maarifa, tumefundishwa propaganda za uongo. Ukiuliza mtu hapa anakuambia sisi ni nchi moja bwana. Nyie ni nchi moja. Ndio maana kama tungekuwa nchi moja, wewe wa Mpwapwa ungeweza kuwa mkuu wa wilaya ya Zanzibar. Inawezekana? Inawezekana. Ndio maana wewe wa Mpwapwa, kama tungekuwa nchi moja, unaweza ukanunua ardhi Zanzibar. Inawezekana? Kama tungekuwa nchi moja, serikali ya Zanzibar inapotangaza ajira isingekuwa inasema sifa ya kwanza ni lazima uwe Mzanzibari. Kwa sababu katiba yao inasema kutakuwa na Mzanzibari, na Mzanzibari atakuwa na haki na fursa anazostahili Mzanzibari. Hawazungumzi Mtanzania wa Mpwapwa. Ni nchi moja hiyo. Tunatiana ujinga. Ukizungumza unasakamwa, unatishwa tishwa, unazongwa zongwa, ili tuendelee kuishi kwenye uongo. Mnapenda kuendelea kuishi kwenye uongo? Mnataka haya? Huu muungano umekuwa muungano miaka yote actually. Muungano wa viongozi tu. Wewe ukiwa Mpwapwa haukuhusu. Unakuhusu nini? Unaweza kupiga kura Zanzibar? Haiwezekani. Inawezekana? Sasa ni muungano gani huu? Wewe ukitoka hapa ukahamia Singida, ukihamia Singida, wakija kuandikisha wapiga kura, watakuandikisha utapiga kura Singida. Ukienda Zanzibar, ambapo tunaambiwa sisi ni nchi moja, sio? Kajaribu kujiandikisha uone. Utaambiwa onyesha. Cha kwanza utakachoambiwa onyesha, onyesha kitambulisho cha Mzanzibari. Kitambulisho cha Mzanzibari. Cha pili utakachoambiwa onyesha, onyesha kwamba umekaa hapa eneo utakalokuwa Zanzibar kwa miaka 3. Kama umekaa miezi miwili au miaka miwili, huandikishwi ng'o. Kwa hiyo upige kura Zanzibar, inabidi uwe Mzanzibari na uwe umetimiza masharti ya ukazi ya miaka 3. Ukiwa hapa, ukiwa Tanganyika, nani anayekuuliza maneno hayo? Yupo? Uongo uongo tu. Unajua watu wakidanganywa, wakitiwa ujinga, wakauamini, watawaliwa kirahisi tu. Huu muungano haujawahi kuwa wa usawa. Haujawahi kuwa wa usawa. Wazanzibari miaka yote, miaka yote wameupinga kwa kusema kwamba umewanyang'anya madaraka, umewanyang'anya mamlaka ya Zanzibar. Wanahistoria wa muungano wanasema kabla hajauawa Sheikh Karume alikuwa anataka kuvunja muungano, muungano uliokoka kwa kifo chake. Alikuwa anataka kuvunja muungano. Mnamkumbuka Aboud Jumbe? Nyie watoto mnaweza msimkumbuke kwa sababu vile vile mmejazwa ujinga. Mnafikiri mnaelimishwa, mjazwa ujinga. Nani anamkumbuka, anamfahamu Aboud Jumbe hapa? Nyosha mkono. Aboud Jumbe.
Msio mfahamu Aboud Jumbe mnyoshe mikono. Unaona? Unaona wasiomfahamu Aboud Jumbe walivyo wengi? Toka bali. Aboud Jumbe, Alhaji Aboud Jumbe alikuwa rais wa Zanzibar baada ya Sheikh Abeid Amani Karume kuuawa mwaka 72. Kwa Jumbe alikuwa rais wa pili wa Zanzibar. Wangapi mnafahamu aliachaje urais? Kama unafahamu Jumbe aliachaje urais, nyoosha mkono. Naona mkono mmoja tu wa mtu anayefahamu Jumbe aliachaje urais wa Zanzibar. Ni marehemu sasa. Alhaji Aboud Jumbe alifukuzwa urais wa Zanzibar na Nyerere na watu wake hapa Dodoma hapa. Mnafahamu? Mwaka 84 CCM huwa wafukuzani mara kwa mara, au sio? Ilikuwaje Aboud Jumbe akafukuzwa urais wa Zanzibar na akafukuzwa CCM? Alhaji Aboud Jumbe alihoji muungano, akasema haya, hiki kinachofanyika sicho tulichokubaliana mwaka 64. Tulikubaliana Zanzibar iwe na serikali yake, Tanganyika iwe na serikali yake, na kuwe na serikali itakayoshughulikia mambo ya muungano tu. Sasa imekuwa Tanganyika ndiyo Tanzania, na hii Tanganyika iliyovaa Utanzania imekuwa inapoka madaraka ya Zanzibar kila mara. Turudi kwenye makubaliano ya muungano ya mwaka 64, serikali tatu. Wakabishana bishana, akaita wanasheria. Mwanasheria wake alikuwa anaitwa, mwanasheria mkuu wa Zanzibar alikuwa anaitwa Damian Lubuva. Mnafahamu Damian Lubuva? Eh?
Alikuwa mwenyekiti wa tume.
Damian Lubuva si mnafahamu? Si mtu wa kwenu hapo Kondoa hapo? Sasa ndio alikuwa amemwekewa na Nyerere, ndio mwanasheria mkuu wake. Jumbe akasema huyu mwanasheria wa Nyerere huyu atanicheza ujinga tu. Akamuondoa. Akaajiri mwanasheria mkuu wake raia wa Ghana anaitwa Bashir Kwauswanzi. Alipomleta Bashir Kwauswanzi akaambia, hebu angalia hii habari, huu muungano ukoje? Bashir Kwauswanzi anaambia, mzee, shida ziko hapa na hapa na hapa na hapa, tufanyeje? Twende mahakamani. Nyerere na wale wanaonusanusa wale na humu labda wapo, wakasikia kwamba Jumbe anataka kupeleka serikali ya Jamhuri ya Muungano mahakamani kuhusu muungano. Wakavunja ofisi, wakaiba zile nyaraka, wakampelekea Nyerere. Kikao kikaitishwa Dodoma hapa, Jumbe akaitwa, akasulubiwa. Akasulubiwa. Alienda kwenye kikao akiwa rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Alipotoka kwenye kile kikao hakuwa na cheo chochote. Akapakiwa kwenye ndege, akapelekwa Dar es Salaam, akaenda kufungiwa nyumbani kwake Mji Mwema kule Kigamboni. Ndivyo Jumbe alivyoondoka kwenye urais kwa sababu ya kuhoji muungano. Mnanielewa? Mnamfahamu Maalim Seif? Eh? Mnamfahamu Maalim Seif kama kiongozi wa upinzani, au sio? Nani anamfahamu Maalim Seif akiwa CCM? Alikuwa na cheo gani? Wangapi wanyoshe mkono? Hamko wengi sana. Wangapi hamfahamu? Wengi hamfahamu, sio?
Kwa sababu mnaenda kufundishwa nini? Mnaenda kufundishwa ujinga wa CCM. Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Waziri kiongozi ni sawa na Majaliwa wetu. Unaelewa? Jumbe alipong'olewa, akaja rais wa Zanzibar anaitwa Ali Hassan Mwinyi. Mnamkumbuka? Waziri kiongozi wake alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tumekwenda mwaka 85 kwenye uchaguzi, Mwinyi anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Maalim Seif, Wazanzibari wanataka awe rais wa Zanzibar. CCM wakamkatalia, wakagombana, akaanza kuhoji muungano. Inakuwaje mambo ya Zanzibar yanaamuliwa Dodoma? Maalim Seif na watu wake kina Shaban Hamisi Mloo, kina Hamad Rashid Mohamed, wengi bado wapo, Hamad Rashid bado yupo na wengineo, wekwa kizuizini na Nyerere na Mwinyi kwa maelekezo ya Nyerere. Wamekaa kizuizini mpaka walipofunguliwa mageuzi ya vyama vingi yameingia. Mnanifahamu? Na Maalim Seif mpaka anakufa alikuwa mpinzani wa muungano, nakosea? Alikuwa mtu wa serikali tatu, nakosea? Kwa Zanzibari hajawahi kukubali habari ya muungano hata kidogo. Ndio maana katiba yao inasema Zanzibar ni nchi na sisi ni Wazanzibari na tuna haki na fursa. Sisi Watanganyika je, tumekuwa kimya? Msipofundishwa historia sawasawa ya nchi mtafikiri sisi tumekuwa tumelala. Hatujalala tu. Nani anafahamu? Vijana hamtafahamu, kwa hiyo siwaulizeni nyinyi. Nani anafahamu kitu kinaitwa G55 ikiongozwa na mtu anaitwa Njelu Kasaka, mbunge wa huko Chunya huko? G55, nani anafahamu? Mikono si mingi sana. Kundi la wabunge 55 linaitwa G55 kwa sababu walikuwa wabunge 55 wa CCM wa Tanganyika. Hakukuwa na mbunge wa upinzani mwaka 93 hata mmoja. Hawa wabunge 55 mwaka 93 wakalianzisha bungeni, wakasema na sisi tunataka serikali ya Tanganyika yetu kama ambavyo Wazanzibari wana serikali yao ya mapinduzi Zanzibar. Hatutaki wabunge wa Zanzibar waje Dodoma wapitishe sheria za mambo yasiyokuwa ya muungano, hayawahusu, kama ambavyo na sisi mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar hayatuhusu. Ndio maana hatuna wabunge Zanzibar. Hoja ikawa kali kweli kweli, ikapitishwa na bunge hili. Bunge hili wakapitisha hiyo hoja ya kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika. Mwinyi akakubali. Malecela alikuwa waziri mkuu. Malecela si wa kwenu? John Malecela alikuwa waziri mkuu, naye akakubali. Mwalimu Nyerere alikuwa hajafariki, alikuwa hajafa, akakataa. Baba wa taifa akikataa, CCM hawafanyi fyoko. Kwa kikao kikaitishwa Dodoma haraka haraka. Dodoma huwa ni pakunyongea hoja, pakunyongea. Dodoma ni pakunyongea hoja. Kwa kikao cha neki kikaitwa haraka haraka. Baba wa taifa akapelekewa ndege Butiama alikokuwa amepumzika, akaenda kuweka msimamo wa chama.
Kwamba anayetaka serikali ya Tanganyika aondoke CCM, wote wakaufyata. Mnafahamu CCM wanavyopenda, wanavyojipenda. Alafu sisi tukizungumza habari ya tume huru wanasema wanataka madaraka hao, wanataka madaraka hao. Wao walipoambiwa kama kweli mnaipenda Tanganyika acheni ubunge, wakaufyata wote. Mnanifahamu? Hoja ikafanya nini? Ikaisha. Haikuishia hapo, ilizimwa tu. Mnakumbuka Rais Mwinyi aliunda tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali. Ile tume ya Jaji Nyalali mwaka 91, hii ilikuwa ya kwanza actually, ilisema kuwe na serikali ya Tanganyika kama kulivyo na serikali ya wapi? Ya Zanzibar. Ndio ikaja G55 ya kina Njelu Kasaka na wenzake, wakakataa. Mwaka 98 Mkapa ni rais, akaunda tume ya Jaji Robert Kisanga. Hebu angalieni muungano una shida gani? Jaji Kisanga na tume yake wakasema serikali tatu, kuwe na serikali ya Tanganyika vile vile. Akatukanwa na Mkapa. 2003 Mkapa akaunda kamati nyingine tena, akamteua Jaji Mark Bomani. Mark Bomani alikuwa mwanasheria wa kwanza, mwanasheria mkuu wa kwanza mwa Afrika wa nchi hii, na yeye akapendekeza serikali ya Tanganyika ianzishwe, akakataliwa. Mnamkumbuka mzee Warioba, au sio? Ya Warioba silikuwa juzi, na Warioba naye akasema haiwezekani kuwe na muungano wa aina hii wa uongo uongo huu, lazima kuwe na serikali ya nini? Ya Tanganyika. Mnafahamu yaliyotokea, wamekataa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii habari ya muungano imekuwa na maneno miaka yote. Muungano umekuwa kero miaka yote. Wao wanaita kero za muungano. Sio kero za muungano. Muungano wenyewe ni kero miaka yote. Ndio maana umepingwa hivi kama ambavyo nimeelezea, na ndio maana unalazimishiwa namna hii. Wakati tunaungana, nyie Watanganyika hamkuulizwa na Wazanzibari hawakuulizwa. Waliungana Nyerere na Karume na serikali zao. Haukuwa muungano wa wananchi, haujawahi kuwa muungano wa wananchi. Ndio maana wale wanajiita Wazanzibari, nyie mkiambiwa Watanganyika mnataka kuingia mvunguni. Tulipopata uhuru hakukuwa na Tanzania, kulikuwa na Tanganyika. Tulipokuwa jamhuri mwaka 62 tulikuwa Jamhuri ya Tanganyika, na Nyerere alikuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Mnaioneaje aibu? Habari ya Tanganyika, kama hamfahamu, imepotea kwenye katiba yetu mwaka 77, wala sio mbali. Tumeanza kuitwa Tanzania bara mwaka 77 ilipotungwa hii katiba tunayoikataa ya sasa hii. Hiyo ndio ilituita sisi Tanzania bara. Kwa hiyo kuanzia mwaka 64 tunaungana mpaka 77, hii nchi ilikuwa inajulikana kama Tanganyika na Zanzibar ilikuwa inajulikana kama Zanzibar. 77 sisi tukaitwa Tanzania bara, Wazanzibari wakaitwa Tanzania visiwani. Mnakumbuka? Waliitwa Tanzania, wakasema sisi sio Tanzania visiwani, sisi ni Wazanzibari. Ukituita Tanzania visiwani hatutakuwa tofauti na Wakerewe. Wakerewe si visiwa? Kuna visiwa vingi vingi huko kwenye maziwa huko. Hatutaki kuwa kama Wakerewe, tunataka kuwa Wazanzibari. Ikaondolewa kwenye katiba, ndio maana imebaki Tanzania Zanzibar. Sisi Tanganyika Ukiambiwa wewe Mtanganyika unafikiri sijui umeambiwa kitu gani. Mnaogopa kwa sababu mmedanganywa na hawa wanaotutawala miaka yote hii wanatutia umaskini. Mmenipata? Sasa muungano wa aina hii hauwezi ukadumu. Muungano ambao ukienda kule unaitwa wewe sio wa kule, wakija huku wanajiita wa huku, wakiwa kwao wanajiita Wazanzibari, wakija huku wanajiita Watanzania. Wanaajiriwa na serikali yetu, wamejaa bungeni hapa, wanachukua ardhi, wanafanya biashara. Sisemi wanafanya kiharamia, lakini ni upendeleo, ni ubaguzi. Sisi tukienda kule tunaitwa wabara. Huwezi ukanunua ardhi, huwezi ukapata kazi serikali ya mapinduzi Zanzibar, huwezi ukapiga kura kule, wao wakija huku wanapiga kura. Muungano wa aina hii wa uongo uongo namna hii, nani anayeutaka? Niambieni watu wa Mpwapwa, nani anayeutaka? Kwa nilipozungumza haya, matusi yote yote ya kina Kinana, ya kina Nape, ya Makalla, ya CCM wote, ni kwa sababu nimegusa jambo moja ambalo huwa hawapendi kabisa liguswe. Wamejaza watu ujinga, hawataki watu wapate maarifa. Na kuna mzungumzaji amewaambieni hapa, Chisinjila amewaambia watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini? Ya kosa maarifa.